Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Leo nitakusogezea faida tano za kimwili ambazo watu wachache wanazo. Baadhi ya binadamu wa kawaida huwa na uwezo wa kipekee, jambo ambalo kwa wengine ni ndoto kuwa na uwezo kama huo. Katika baadhi ya kesi huwa wanawakilisha vinasaba ambao vilifanyiwa mabadiliko, na kwa namna nyingine miili yao huwa inaonyesha inavyokubali aina fulani ya maisha. Hii hapa ni mifano ya namna wanavyoweza kuwafanya mambo ambayo wengine hawawezi kuyafanya. Jambo la kwanza, kuwa na uwezo wa kuona vizuri ndani ya maji. Watu wengi hawawezi kuona vizuri wakiwa ndani ya maji, lakini watoto wa jamii ya Mokeni kutoka makabila matatu ya wanaoishi pembezoni mwa pwani ya Myanmar pamoja na Thailand wanaweza kuona vizuri, jambo ambalo si la kawaida. Watu hawa wa kisiwani wanajulikana kama watu ambao wanahamahama na hutumia muda mwingi kuishi katika viota vilivyopo kwenye maji. Kwa nini wana uwezo wa kuona vizuri wakiwa chini ya maji? Hali hiyo inatokana na uwezo wa kisayansi wa namna ambavyo macho yanavyoweza kuangalia wakiwa hewani na kwenye maji pia. Kwenye hewa mwanga huwa uko wazi, ingawa kiasi cha maji ambayo yanaweza kuingia katika macho kinafanana na maji yaliyoko kwenye macho haiwezi kuonyesha mwonekano mzuri. Google ilitatua tatizo hili kwa kutengeneza mfuko wa hewa uliopo katikati ya jicho na maji. Mnamo mwaka 2003, utafiti ulichapisha hali ya kibiolojia kwa sasa inavyoonyesha macho ya watoto wa jamii ya Moken wanavyoweza kuona wakiwa ndani ya maji kama vile pomboo ambavyo wanaweza kuona vizuri akiwa kwenye maji bila kubughudhiwa na kitu chochote. Utafiti zaidi unaonyesha kuwa namna watu wazima wa jamii ya Moken ambao wengi ni wavuvi huwa wanapunguza uwezo huo wa kuona siku baada ya siku. Jambo la pili na kufahamisha leo pia, kuvumilia maji baridi kupita kiasi. Binadamu wanaweza kuhimili joto la nyuzi joto kati ya 36.5 na nyuzi joto 37.5, na hii inaelezea namna ambavyo binadamu wana uwezo wa kuhimili joto kuliko baridi. Lakini Wahinuit ambao wanaishi Arctic au Nenets ambao wanaishi magharibi ya Urusi wana uwezo wa kukaa kwenye barafu na baridi zaidi. Miili yao ina uwezo wa kuhimili hali tofauti ya baridi kwa sababu ya kibiolojia kuwa tofauti na sisi. Ngozi zao zina joto zaidi ya kwetu na organism zao ziko juu. Huwa wanatoa jasho kidogo na huwa hawatetemeki kwa baridi. Tabia hii huwa inatokana na vinasaba vyao, hivyo kama wewe sio mtu kutoka Inuit au Nenet, basi huwezi kuwa na uwezo kama waliokuwa nao wao wa kuweza kuhimili baridi, hata kama ulihamia katika eneo lao kwa miongo kadhaa iliyopita. Jambo la tatu pia na kufahamisha ni kuhusiana basi na kulala kwa muda mfupi. Watu wengi huwa wanahitaji muda wa kulala kati ya saa 7 mpaka 8 kwa usiku mmoja ili waweze kupumzika vyema. Lakini mnamo mwaka 2014 utafiti wa wanachuo kutoka Marekani kuhusu dawa ya kulala umebaini kuwa kuna watu ambao wako tofauti na wana uwezo wa kufanya shughuli zao kama kawaida hata kama wakilala pungufu ya saa 6. Watu ambao wana vinasaba ambavyo vina uwezo wa kuyafanya macho yao yafanye kazi vizuri na kufanya mapumziko yao mafupi yawe mazuri zaidi. Upungufu wa muda wa kulala huwa unaathiri uwezo wa kuwa makini na kupelekea mtu kuwa na ugonjwa wa akili. Aidha, utafiti huo umesisitiza kuwa mabadiliko hayo huwa yanawatokea watu wachache sana. 1% ya wale ambao wanadai kuwa huwa wanalala chini ya saa 6 kwa usiku mmoja. Hivyo kama unalala pungufu ya saa 6 na unadhani kuwa huwa unajisikia vizuri tu, basi inabidi uwe makini. Kuna kila namna ambayo ukosefu wa usingizi unaweza kuletea madhara siku moja. Jambo la nne ni mifupa yenye uzito mkubwa. Kupungua kwa ukubwa wa mifupa ni kitu cha kawaida kulingana na umri unavyosogea, lakini kuna watu wengine ambao huwa wanapunguza uzito wa mifupa yao kwa haraka zaidi, hali ambayo inaweza kudhoofisha mifupa na kuongeza hatari ya kuweza kuathiri maisha ya watu. Wanasayansi kutoka Hero Science Research and Development huko Bothell nchini Marekani, jimbo la Washington, walibainisha namna ambavyo vinasaba vinaathiri uzalishwaji wa protini ambayo inatengeneza mifupa. Wanasayansi hao wana matumaini kuwa ujuzi huu utawasaidia kupata njia ya kuondoa udhaifu wa mifupa kadri umri unavyoenda. Lakini kuna athari zaidi pale ambapo mifupa inapoendelea kukua, Inaweza kuleta athari kiafya na kumfanya mtu ashindwe hata kusikia na kupata madhara katika muonekano wake pia. Hali ya vinasaba hivi huwa inapatikana kwa watu wa asili ya Afrikana kutoka Afrika ya Kusini. Jambo la tano pia ni kuweza kuishi katika kina kirefu cha maji. Jamii ya Anden ambao wanaishi katika kina cha mita 5,000 chini ya bahari wanajulikana kama Soroch, na mtu yeyote ambaye amewahi kufika katika kina kirefu aina hiyo anaweza kujua namna hali inavyokuwa. Unaweza ukaugua kwa kukosa oxygen ambayo huwa inakuwa nadra kuipata kadri unavyokuwa chini ya bahari. Dalili zake huwa zinaanza kwa kusikia kizunguzungu, kichwa kinauma, mapigo ya moyo na kupata shida kuhema. Lakini utafiti uliofanywa na Quechua ya Andes na Himalaya inaonyesha namna ambavyo kuna baadhi ya watu wanaweza kuishi katika kina hicho bila kupata tabu yoyote. Kadri muda unavyozidi kwenda, huwa wanakuwa na kifua kikubwa kinachowezesha kupumua kiurahisi muda wote. Wakati watu wengi huwa wanazalisha chembe nyekundu katika miili yao ili kupokea oxygen ambayo inatengezwa.